Nzengeli, umeloweshwa na nini?
Raha ndani tulikuwa tunamwagiana maji tu pwa.
No. Mnaogelea, yani jukwaa mnalegeza swimming pool.
Kila goli inashuka ndoo moja lita 20 kila mwili.
Mnazitoa wapi hizi ndoo?
Sasa Yanga tuna hela bwana. Yanga nikifanya vizuri vinakusanya vile vichupa chupa vya au waliohususa uwanja wao.
Okay.
Waliohususa uwanja wao nani wakusti? Baba ujaula mamwiko usitukane ukunga na uzazi ungalipo.
Ng'ombe alama mwiko usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Faisali muogo waja ng'ombe ujaulamba mwiko usitukane mashabiki wa Yanga uzazi ungalipo.
Amekutukaneni lini Fei?
Jana wakati anacheza anaenda kupiga penalti anawafanyia ndugu zangu hivi.
Si alikuwa anawaambia mashabiki?
Sasa
Alikuwa anamwambia golikipa kwamba tulia wewe, hii akili nimetumia.
wewe hakuna lolote yule, wewe fumbo mfumbe mjinga mjanja talingamua. Mwambieni acheze mpira, aache kupambana na mashabiki. Sisi alikuwa kwetu zilipendwa, atembee mbele, kila laheri afanye vizuri.
Okay. Yaani Fei anakosa gani?
No, kwa nini atufanyie sisi hivi?
Mnaongea sana.
Sio tunaongea sana.
Mnasema sana.
Baraka alizikataa, hatumuonei.
Mnamuonea kijana wa watu.
Baraka alizikataa mwenyewe.
Kazi kataa vipi wakati alikuwa anatafuta maisha?
Sasa angalia namna ya kutreat basi mashabiki, kwa sababu sisi ndo tunaotumika, sisi mashabiki ndo tunaotumika kuwajenga wao, kuwapa spirit wachezaji kwa ajili ya kupambana katika timu. Azam inachofeli haina mashabiki wa kweli kutoka moyoni. Ukiwaona wale wote wale njaa njaa tu wako pale tu, ili mradi tu, lakini wengi pale ni Yanga na wale wa pembeni pembeni pale. Unamkuta hiyo hiyo lambalamba ikicheza na Yanga, Azam ikifungwa anafurahi, kimoyo anafurahi, ikishinda anaumia. Sasa nini? Waambieni watulie kwenye timu yetu, watulie, waje tu kama vipi warudi Yanga. Azam atafute kizazi chake mwenyewe. Mashabiki wanaingia hapo, lakini kimwili wako pale, kiroho wako Yanga.
Wewe.
We kataa, nilijua tu lazima.
Hawa mashabiki wa Azam FC.
Nakwambia mashabiki wa Azamu,
Ina maana Azam FC sasa yeye anapendwa na nani?
Azamu anapendwa na aliyeianzisha na wachezaji wake.
Sheikh Said Salim Bakhresa.
Of course I'm telling you from my heart, because when the prize coming at the Azam, that is playing, is do work kwa mkataba wake. Kwa hiyo lenyewe linafanya kazi tu, pa, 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 pa. Uwanja mwisho wa siku akaususa. Nani wa kustiri uwanja huu? Yanga Afrika pekee. So ndio maana tukaamua uwanja huu utaitwa Yanga Complex. Kuna watu
Yanga Complex mjengo wa kwenu bwana, nyie mnataka kudoea vitu vya watu.
we kelele bwana wewe.
Wewe umeona wenzenu wamepika vizuri huko, unasema mimi leo sili mama naenda kula kwa mama yake Mwajuma.
Aya. Azamu ni Mtanzania sio Mtanzania?
Ni Mtanzania
Uwanja uko Tanzania uko Djibouti?
binafsi, lakini sio uwanja wa taifa huu.
Uwanja uko Tanzania uko Djibouti?
Huko Tanzania.
Sasa uwanja si una viwango vya kucheza kimataifa?
Ndio.
Haya, kwa nini wao wamehususa?
Uitwe Azam Complex tu.
Kwa nini wao wamehususa?
Hajahususa, wametolewa kimashindano ambapo jambo ambalo ni kawaida.
Wewe utasema wewe miaka yote kawaida, miaka yote kawaida, samani mvua inakunyesha.
Kwani ni kosa timu kutolewa?
Ndio maana sasa basi waweke discipline tunapowaambia Yanga ndiye bingwa, wao wanakubali.
Sema bwana, ujue kumbe mashindano ya kombe la shirikisho ni magumu eh.
Nani kasema?
Manake Zaka msimu ule alikuwa anasema kama Yanga amekutana na vibonde na vibonde, lakini msimu wao wameishia tu hatua ya kwanza hii. Kumbe na yenyewe ni magumu.
Make kwanza hapo ncheke. Sauti kama mwichachu. Make kwanza ncheke. Sauti kama mchachu. Make kwanza ncheke.
Sauti yako hiyo sasa.
Imekuwa kama mtani wa yule ni mtani wangu.
Kama mzee Mchachu.
Yanga na Simba ni watani kaka, hilo haliwezi kupingika.
Naelewa, hilo naelewa, hilo naelewa.
Yani sio maadui. Na ndio maana hata wao wakizungumza lazima wajibebishe kwa Yanga.
Naelewa. Hivi wanajibebisha eh?
Kwa sababu kule ni kujibebisha, kwa sababu na hata kwenye sherehe utasikia ladies and gentlemen. Na kwenye hizi timu alianza Yanga, baadaye akaletewa msaidizi. Msaidizi ni nani? Mtani wangu ni wa pembeni pembeni. Alikuwa anasema eti Chamazi mbali. Kuna umbali gani? Haya tuambizane mimi na wewe, kuna umbali gani hapa?
Acha sio mbali.
Timu lao haliwapi raha. Timu lao linacheza mpira mbovu, mpira hauna ladha, ni purukutu pa go purupa pampe go
Sasa hii inatoa ishara gani kwenye ushindi wa magoli 5 kwenye mechi mbili mfululizo?
matano. Hii inaonyesha kwamba Yanga imejipanga, Yanga imedhamiria kufanya vizuri katika mashindano haya. Msimu uliopita ule kwenye mashindano haya ya CAF, kwenye CAF Confederation kule tulienda bahati mbaya tu, sisi tulikuwa tunatakiwa tukae haya mashindano haya tunayocheza, tulienda kwa bahati mbaya tu, na sisi kuonyesha kwamba sisi ni nani, ndio maana tulienda hadi finali.
Ili tokea bahati mbaya. Sasa
Mpaka leo hii katika mashindano haya ya CAF, klabu inayoangaliwa sana duniani sasa hivi ni Yanga Africans inapocheza.
hivi
Nilijua
Mimi sijakataa, ila niongezea nyama hapo.
Young Africans, if Young Africans is going to play the match all the world of the football clubs, it is sit downs to the watch chungulia the young is kucheza, chungulia to the screen, wanaangalia ili waweze kupata password tunazozitumia sisi kupata matokeo.
Okay. Sasa kumbe mna password zenu.
Sasa password tunatumia, tunapiga pila kombe la dunia from Argentina, from Miguel Gamondi coach, our coach.
Master Gamondi. Hivi tumalize mwanangu.
Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu, mtu huyu tulimpiga kwake goli 2, kwetu tumempiga 5. Ukiona tunafaidi kutamka 5, nawe tamka hilo basi. Ili
Wanasema kama naniliu kila kibonde na kibonde wake, na wao walifanya hivyo mwaka 2012.
kwa nani? Hiyo ndo tunapiga kwenda kikono kwenda.
Kwenu 5 Simba dhidi ya Yanga.
Sasa sisi wenyewe tulishawapigaga goli 8 hao.
Miaka hiyo
Utajua mwenyewe, yani tunawapa kikono tu piu. Chamazi sio mbali, timu yenu icheze vizuri. Mbona sisi tuna enjoy tu. Next match we are going to play with the JKT Tanzania kwenye ligi kuu.
JKT Tanzania. Sasa
JKT Tanzania atajua yeye. Hii tumeshaonyesha somo. Yaani nitakuwa unapiga kweli, ukikamata bonda ili anayefuata anakuja hivi kwa heshima. Lakini zamani ilikuwa wakisikia wanacheza na Yanga, yani hata vishughulishi, havishtuki, havishughulishi.
havishtuki, lakini sasa hivi
Na kwenye mechi ya kimataifa nasikia tunakutana El Merreikh. El Merreikh, mimi nawaambia tu wajipange kisaikolojia. Sisi tumedhamiria kufanya vizuri na hujui utafungwa na nani. Watu walikuwa wamekalili wanakuja kumkaba yao yao, leo hakuwepo.
hakuwepo kabisa, alikuwa nje anamfundisha Pacome.
Na wamekula 5. Haya sasa angekuwepo.
Angekuwepo. Kila la heri mwanangu.
Jamani wana Simba, semeni nyinyi, angekuwepo yao yao tungewapiga ngapi? Baba nani huyo unajua?
Nani huyo?
Aziz Ki kwanza akakachopu.
Azizi huyo.
Akakachopu. Alivyokachopu kakakutana na Konkon.